Mwongozo huo umewasilishwa na naibu kadhi kutoka BAKWATA makao makuu Sheikh Ali Ngeruko na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akiwa ameambatana na Sheikh wa mkoa wa Singida Sheikh Isa Nasoro. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na mashehe wa kata zote za mkoa wa Singida, wasajili wa ndoa, maimamu wa misikiti zaidi ya 400 sambamba na mashehe wa wilaya zote za mkoa wa Singida, na hapa wanapewa maagizo ya kuwa mifano bora katika jamii zao hususan katika malezi na ndoa.
Tunataka tujifunze kutoka kwenu. Ninapokuja pale nyumbani kwako imamu, nikukute huko vizuri wewe na mama yangu, nikukute huko vizuri wewe na watoto wako, na ikiwezekana kadhi na shehe tuwapitie, tuwajue, ili tusimpe mtu jukumu ambaye yeye mwenyewe familia haijui. Tukosoane miongoni mwetu, mwenzetu anapokengeuka tumkosoe, kwa sababu akiharibu imamu, akiharibu shehe, ameharibu dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tusilaumiane, isipokuwa tusimame imara kuirudisha jamii katika maadili mema. Sheikh Abubakar Zuberi ameniagiza nije nizungumze na nyinyi maimamu, mrudi kwenye misikiti yenu, mtafakari kwa nini kuna mmomonyoko wa maadili.
Kutokana na hayo, Shekhe wa mkoa wa Singida Shekhe Isa Nasoro akawa na haya ya kusema.
Kila mmoja asimame katika nafasi yake katika kutekeleza wajibu wake. Katika wilaya zenu, misikiti yenu na kata zenu, tunayo nafasi kubwa sana ya kuweka mikakati ya kuweza kulinda ndoa za wanandoa. Kwa hiyo tuwe ni waelekezaji kama ambavyo alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuoana kwetu na kuachana kwetu.
Tumepokea mpango kazi huu na walilahi alhamdu, waliohudhuria ni watu wengi, mashehe wengi wameitika, na sisi inshallah kwa sasa hivi tutafanya kazi kama timu, tutafanya kazi kwa pamoja tukishirikiana na ofisi ya shekhe wa mkoa kwa ajili ya kuleta maendeleo mazuri na yanayohitajika na kumsaidia Mheshimiwa Mufti namna ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili katika mkoa wetu wa Singida.
Kwa hiyo ili tuziwie maadili mabaya lazima tuwe na ndoa nzuri. Tukiwa na ndoa nzuri tutapata matokeo chanya tunayotegemea ambayo ni matokeo mazuri ya kupata watoto wema.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.